Kama tunaitumia dunia hii, tujue mwisho wa dunia upo, na kwamba Yesu mwana wa Mungu atarudi kama alivyoahidi, kama alivyosema atarudi. Malaika akasimama akawaambia wale wenyeji wa Yerusalemu, akasema, mbona mnatazama mbinguni? Kama alivyokwenda Yesu ndivyo atakavyorudi tena. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, usikae bila tumaini, kwa maana tumaini letu liko pale pale, ya kwamba siku moja Yesu atarudi kulinyakua nini? Kanisa. Mpendwa, makao yako yanaandaliwa mbinguni. Ni wewe kufanya bidii kujua kwamba ikiwa makao yanaandaliwa mbinguni, uwe mtu wa namna ya kwenda mbinguni, uwe mtu wa namna ya kumpokea Yesu Kristo, uwe mtu ambaye anasubiri hii saa tuliyokaa. Haleluya, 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 haleluya. Unisikilize nikiwa namalizia, unisikilize nikiwa namalizia. Huu muda tuliokaa hapa duniani, pamoja tunaomba, pamoja tunamtumikia Mungu, pamoja tunafunga, pamoja tunatoa sadaka, pamoja tunasifu na kuabudu, lakini Biblia inatuambia tukae tayari kama wasafiri. Mpendwa, usikae kwenye dunia hii sasa kama mtu anayepita. Kaa kwenye dunia hii kama anayesubiri mgeni mheshimiwa kumpokea. Yesu ni mgeni mheshimiwa. Unapotembea kila siku kuja ibadani, tembea kuja ibadani, lakini ndani yako ukijua unamsubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwamba hana muda maalum, wakati wowote anaweza kutokea. Je, atakapotokea atakukuta na hali ya namna gani? Atakapotokea Yesu atakukuta na mazingira namna gani? Atakapotokea Yesu, je, atakukuta uko tayari ama utaachwa? Kama unanielewa sema amen.